Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Uhalisia wa maisha yetu ni kama unapoteza maana, na hii inakuja pale tu yule ambaye anastahili kuuza matikiti anapoacha na kutamani kupika chipsi, ati sababu warembo wengi ndio chakula chao kila wanapofumba na kufumbua macho. Tuache kidogo biashara za matikiti na tuwemo kwenye kisa hiki cha familia inayoelekea kwenye msepetuko baada ya miaka mingi ya uvumilivu, miaka ya Zuberi, Kasim na sasa Mwana ama Mwanaidi. Ni kilio cha mwanamke, kilio cha dada Hanifa Zuberi. Analalama, mumewe amemtupa, analalamika mumewe hamjali kama ilivyokuwa awali. Tena analalamika zaidi kutelekezwa kwa mwanawe mdogo wa mgongoni ambaye anahitaji malezi ya baba kwa asilimia zisizo na kikomo.
Mimi Hanifa Zuberi Mzange, mimi nimeolewa Kiwalani, wote tunaishi vizuri kila kitu, kasoro huyu tu ndo nashangaa anabadilika.
Dada Hanifa au Mama Mwana kama yeye anavyopenda kujiita, anasema kizabidhabina juu ya upendo wake na mumewe ni mwanamke ambaye hata yeye pia hamjui, licha ya hisia zake kumweleza hivyo kwamba yupo mwanamke anayemnyemelea mumewe, hali inayompelekea mwanaume asuse kuhudumia familia yake.
Huyu kutakuwa kuna mwanamke anamfanyia madawa. Mimi siendi kwa mganga kumloga mwanamme, mimi mapenzi yangu tu mwanamme namloga.
Majibu ya alichokizungumza Hanifa, mama wa Mwanaidi, yalikuwa ni haya kutoka kwa mumewe Masawe ambaye alikuwa akizungumza akiwa bwi kilabuni.
Mimi naitwa Masawe. Huyu analalamika tu. Mwanzo mimi nilikuwa nampenda kweli, lakini baada ya yeye kujitoa na mahusiano yake,
Alinistua zaidi pale aliposema mama Mwana ni mtumiaji wa dawa za kulevya, tena teja kweli kweli.
mimi hela naacha chali yangu, ila yeye anachokifanya ni kuchukua zile hela chali yangu aenda anavutia maunga chali, na kati ndani mwakia unga kilo nusu.
Familia hii ina baba, mama na watoto watatu na imeweza kudumu kwa miaka isiyopungua 15.
Na miaka kama 15. Huyu mtoto wa tatu, wa kwanza Zuberi yuko darasa la 6, wa pili Kasimu yuko darasa la kwanza, wa tatu ndo huyu hapa, huyu Mwanaidi aka
Mwana
Kimzaha mzaha tu, miaka 15 yote ya furaha imefikia huku.
Mwana.
Hanifa yuko kwenye hali mbaya na mumewe ndo hajitambui tena hajielewi kabisa.
sasa chali yangu mimi mwenyewe kama unavyoniona, mimi na pombe pombe na mimi chali yangu. Wewe kama umejitolea kumlea sawa tu chali.
Kwako wewe sasa unayesikiliza, usihuzunike wala kupata hofu. Ile ninachopenda ujifunze kutoka katika familia hii ni kuwa unywaji wa pombe kupita kiasi na matumizi ya dawa za kulevya hayafai katika maisha yako. Tena si hayo tu, bali kitu chochote kinachoweza kukutoa kwenye 10 na kukupeleka tena kwenye 1, kaa nacho mbali, tena hata kwa utani usipite kando yake. Ndani ya familia hii hakuna mchepuko wala mchawi, bali maadui na vidhabidhabina wa familia hii ni pombe zisizo kikomo na dawa za kulevya kwa dada Hanifa. Je, kwa hali hii unadhani watoto wa familia hii wameathirika kwa kiasi gani? Kuanzia yule anayebebelewa mgongoni ananyonya mpaka wale wanaohitaji kwenda shule. Je, wewe uko tayari kuwa mwiba wa maumivu kwa wengine, tena hata wale wasio na hatia? Jukumu lako kujifunza ama anza na hiki katika maisha yako. Kumbatia vyote vizuri na kuwa na wivu wa mafanikio, lakini vikundi vibaya na kujihusisha na mambo yasiyofaa ni hatari, tena maadui wakubwa katika maisha yako na hata kizazi chako.